Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo japo mashabiki wa Zari Boss Lady Team Zari wale hawamkubali kama Lady Naa ni mrembo. Wanamtukana kwelikweli, wanamwambia sura mbovu, wanamwambia hana sura, unajua zile kwamba bwana ni mbaya sijui ni nini nini, unajua zile. Kwa hiyo Lady Naa amekuja na kuweka neno kuhusiana na video ambayo niweza kukuletea siku ya jana. Hii taarifa niweza kukuletea siku ya jana mwana Together, kwamba bwana kuna video ambayo inamuonesha Snoop Dogg, Snoop Lion, Snoop Dogg mwenyewe alikuwa akicheza wimbo wa kwake Diamond Platnumz Shuu. Unaona bwana, yeye ni mwana hip hop lakini alikuwa akienjoy na ule wimbo Shuu. Na kiukweli wa Tanzania walio wengi waliweza kusema kwamba nyimbo za Diamond Platnumz zinapotokaga wengi wago wanazisema vibaya, lakini zikikaa siku mbili tatu nne, wiki moja wiki mbili tatu, basi unakuta ule wimbo unakuwa mkubwa, unakuwa wa kimataifa. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wanauponda wanaanza kuupenda pia. So ndo inakuwaga hivyo. Sasa siku ya jana baada ya kuonekana Snoop Dogg akiucheza huo wimbo Shuu, na nikaweza kukuletea pia na video, Lady Naa bwana amekuja naye pia kutia neno hapo, na inavyoonekana ni kwamba Lady Naa ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, japo mwanzo alikuwa anaiponda kweli kweli familia kwake Diamond Platnumz kutokana na kwamba walikuwa katika kutoelewana wao pamoja na Zari Boss Lady, hasa kipindi kile ambapo kina Mama Dangote walikuwa wakijibishana, au ikionekana kuna mtafaruku kati yao pamoja na Zari Boss Lady, basi Lady Naa alikuwa akiwatukana kweli kweli. Lakini juzi kati hapa tumeona ameweza kuomba radhi ile familia akiwemo Mama Dangote, kina Esma hao, aliweza kuomba radhi baada ya kuwa Lady Naa amekorofishana na Zari Boss Lady. So akaanza kuomba radhi kwa wale ambao walikuwa wakiwatukana kwa sababu ya Zari Boss Lady. So Lady Naa hapa amekuja na kupost hiyo video ya Snoop Dogg akiucheza wimbo wa kwake Diamond Platnumz Shuu, na kuja na kusema kwamba alafu mnamfananisha na Sibu na vitu vya ajabu ajabu, acheni ujinga bwana. Yakaja akasema sasa Snoop Dogg kwa sasa hivi si ni kama wagosi wa kaya tu, hana jipya. Yakaja akasema huo uongo dada. Lady Naa akaja akacheka tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, how many followers does he have before hapo, before tuendelee. So huyu hapa anaulizia kwamba Snoop Dogg ana followers wangapi? Yani hapo ndipo tuanzie kwa huyu aliyesema kwamba Snoop Dogg ni kama wagosi wa kaya, mtu ana followers zaidi ya milioni 60 huko. Huyu akaja akasema umenena ise, tuanzie kwanza kwenye followers. Huyu akaja akasema kwamba ana followers milioni 81, sijui kama umeona hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba niache mwenzio, nimeakanyaga jamani, nisameeni. So huyu hapa amekuja na kuomba msamaha kwamba bwana nimeakanyaga jamani, mnisamee. Huyu akaja akasema kwamba msafara wa mamba bora nimepata wa kuniunga mkono. Anasema si chambwi peke yangu jamani. So kuna shabiki pia ameweza kumuunga mkono. Huyu mwingine akaja akasema tafuta mume akuoe, mjinga wewe, ndio maana unazalishwa na kukimbiwa. Anasema kwamba kutokana na tabia zako mbovu Lady Naa. So huyu hapa amekuja na kumchamba, inaonekana ni timu Harmonize huyo. Kwa sasa kwamba Lady Naa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba njoo nioe wewe sasa, hapo makasiriko ya nini? Akatukana. Lady Naa by the way ni mtu ambaye anatukana sana matusi. Anasema hebu hata umenichekesha kweli wewe. Huyu akaja akasema kwenda huko, hilo tusi ulionitukana ni wewe mwenyewe, unajizalilisha na kuachwa. Kwamba unajizalilisha, unazalishwa na kuacha na kuachwa. Anasema na macho yako makubwa kama mchawi fyu. Anasema kazi kujipendekeza tu, wacha shobo. Mwingine pia akaja akasema kwamba we naye sijui huna akili. Anasema humo kichwani mwako. Sasa Snoop Dogg ni Mungu. Kwamba akicheza wimbo wa Diamond Platnumz itakuwaje labda. Huyu akaja akasema we naye kwani hapa ni kanisani? Huyu akaja akasema sio kanisa jamani. Huyu akaja akasema akili yako wewe sijui inawazia wapi tu. Huyu akaja akasema Snoop Dogg naye jamani ni wa kusimangia watu. Yaani mtu kama Snoop Dogg acheze wimbo wako uanze kutamba.
Mwingine pia akaja akasema sasa Snoop Dogg si ni kama Juma Nature tu aliyechangamka jamani. Huyu akaja akasema kwamba au 20% wa Marekani nini. Huyu akaja akasema Snoop Dogg wa kikuu huyo. Huyu akaja akasema sasa huyo si Mr Nice tu aliyechangamka jamani. Kwa sababu kwamba huyo sio Snoop Dogg jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona jamaa kama ni wa mchongo hivi jamani. Huyu akaja akasema huyu ni Snoop Dogg wa kikuu nini. Mwingine pia akaja akasema kwa kweli Diamond Platnumz ni namba nyingine, tumpeni tu maua yake. Bila Nasibu wasanii wa Bongo wangekuwa wamepauka. Anasema ni yeye Diamond Platnumz ndo kafyeka poli, wao wanakula tu matunda. Unaona bwana. So hii hapa ya anasema hivyo kwamba bwana Diamond Platnumz ametengeneza mziki wa Tanzania ukawa na heshima, ametengeneza njia kwa wasanii wengi. Huyu hapa anasema kwamba ni kama vile amefyeka poli. Sasa hivi wasanii wenzake wanakula tu matunda, najua zile, lakini mwamba barabara kaichonga yeye. Wengi wanaamini hivyo. Wengi pia wanasema hivyo kwamba Diamond Platnumz bwana kautengeneza mziki wa Tanzania, kaurekebisha mziki wa Tanzania, kaufanya mziki wa Tanzania thamani yake ipande. Naona bwana. So ya mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema alicheza hata ya Steve Mweusi huyo. Anasema anasupport sana muziki za Tanzania. Mwingine kaja akasema kwamba Diamond Platnumz yuko busy kumposti Zari. Kwa sababu kwamba wewe si kinuka mdomo tu chefu, una tofauti na wadangaji pimbi wewe. Kwa sababu kwamba Snoop Dogg ana tofauti gani na Chidi Benz wa Bongo? Yakaja akasema kwamba jamani, Snoop Dogg kwao si ni kama tu tunavyomuona Dazi Baba. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.